Pamoja na KAGERA Sugar. So twende hapa tuangazie mchezo ambao unaenda kufanyika kesho, mchezo ambao unaenda kufanyika hapo baadaye. Mchezo ambao tunaenda kuangazia ni wa KAGERA Sugar pamoja na Dar es Salaam Africans, unapigwa pale maeneo ya KMC Kinondoni. So ukiangalia Kagera hawako kwenye lizi mzuri, ukija ukiangalia Yanga ni kama watu ambao wanatafuta kutaka kurudi kwenye kilele cha usukani wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia Yanga walianza kustruggle, walianza na matokeo, hawakupata matokeo mazuri, walikuwa na matokeo mazuri hapo kati wakapiga piga, lakini baadaye wakaja kuteteleka mechi na Azam, wakaja kuteteleka mechi na Tabora United. The end of day Simba anakaa juu, anaongoza ligi. Hiki kitu kinauma sana wananchi. Simba yuko mbele kwa pointi 1. Yanga anahitaji kuvuna alama 3 muhimu kwenye mchezo wa kesho ili akae juu, ajihakikishie kwamba anaenda kuwania taji lake, anaenda kutetea ubingwa wake ambao anaumiliki yeye. So tunaenda kushuhudia bonge moja la mechi, mechi ambayo itakuwa na attention kubwa sana kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, kwa sababu matokeo sahihi atakayoyapata Yanga anahitaji ushindi. KAGERA Sugar atahitaji kumzuia Yanga, sio kitoto, sio rahisi, lakini uwezo wa kumzuia anao, kwa sababu timu nyingi sasa hivi ukiziangalia zimetoka kufanya usajili wa dirisha dogo, zimeboresha vikosi vyao, japokuwa mchezo wa kwanza uliofanyika kule Kaitaba, CCM Kaitaba, KAGERA Sugar alipotea. Anakuja kwenye uwanja wa KMC, tusubiri tuone nini amejifunza kipi, maana anakuja kukutana na kocha mwingine kabisa, Sead Ramovic. Ni kocha ambaye amekuja na mbinu yake ya gusa achia twende kwao. So tunaenda kushuhudia bonge moja la soka lililokuwa safi kabisa. So usipitwe kukosa, usipange kukosa kuiangalia mechi hii. Vile vile kama una uwezo nenda uwanjani katizame football. Football inatembea. KAGERA Sugar hawajaja kinyonge. KAGERA Sugar wamekuja kuhitaji matokeo, hakuna unyonge.